Na tukitoka huko kwa sasa tufululize hadi katika maeneo ya Kwale ambapo wanachama wa Jubilee katika kaunti ya Kwale wamempigia debe naibu kiongozi wa chama hicho Daktari Fred Matiang'i katika azma yake ya kuwania urais mwaka wa 2027. Viongozi hao wamesema kuwa tatizo la unyakuzi wa ardhi litakoma endapo Matiang'i ataongoza taifa. Katika mkutano uliofanyika Diani, viongozi wa Jubilee walikashifu siasa za vurugu zinazoshuhudiwa nchini na pia wakakosoa mpango wa bima ya afya ya jamii ya SHA wakidai kuwa haujalinda ipasavyo wanawake wajawazito.
Na kuna sababu za
Jambo. Swala hili la historical injustices ashazungumza na sisi, na katika policies zake ambazo atakuwa rais wa nchi hii atahakikisha wale mabwenyenye ambao wamechukua shamba za watu bila idhini ya sheria ama mambo yoyote, yeye atadili na wao yani moja kwa moja, na atahakikisha kwamba wale ambao wamedhulumika, kama rais wa nchi wakati huo akiingia, inshallah aingie, yeye atahakikisha zile shamba zote zimerudi kwa wenyewe waliodhulumiwa.
Tukiangalia presidential candidate wetu ambaye ni Dr. Matiang'i, Fred Matiang'i, alivyokuwa kwa serikali ile imepita, alituonyesha mfano mzuri sana. Alipokuwa kwa security hakukuwa na goons, lakini kwa sasa hivi tunaona kila mahali goons ziko. Sasa tunaomba watu wajiunge kwa hii chama, turegister kwa wingi, tumpitishe Matiang'i akuwe rais wetu 2027, ndio atuondolee hii goonism katika nchi yetu.
Hili neno la SHA linawafaidisha wenye pesa. Sisi kina mama mashinani tunaumia, watoto wetu wakipata mimba wanakufa. Tulikuwa tukisaidiwa sana na Linda Mama. Linda Mama wameitoa, wametuletea SHA. Mtoto amefika hospitali yuko serious, uchungu umemshika, aambiwa mpaka eke kidole ahakikishe SHA amelipa ama hakulipa.